Hudhud ni mwanajeshi katika wanajeshi wa Nabiyullah Suleiman. Nabiyullah Suleiman alayhi salatu wassalam analikagua jeshi, watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Akamkosa Hudhud, hakuwepo wakati wa ukaguzi, wakati wa gwaride. Akasema law adhibannahu adhaban shadida au la adhbahanna au la yatiyanni bisultanin mubin. Mpeni taarifa atakapofika, ataadhibiwa adhabu kali ama atachinjwa au aje na hoja ambayo ina mashiko, ina uzito wa kumtetea. Kweli Hudhud alikosekana, lakini alichokifanya wakati amekosekana kwenye ukaguzi wa jeshi kilileta mabadiliko katika umma. Muda si muda anaingia na taarifa nyeti kutoka katika mji wa Saba. Anamwambia, ya Suleiman, ya Nabii Allah, jiituka min saba'in binaba'in yaqin, kweli sikuwepo wakati unakagua jeshi, lakini nilikuwa Saba na nimekuja na habari yenye uhakika na habari ambayo inasikitisha. Akasema la kwanza, wajadtu mra'atan tamlikuhum, kule nimekuta kiongozi wao ni mwanamke. Lakini zaidi ya hapo, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, watu wote, huyo mwanamke na wale ambao wanawaongoza wote ni washirikina. Hii ni habari nyeti au si habari nyeti? Habari hii unaihitajia ama huihitaji? Lakini Hudhud bila ya kutumwa akaona, kwa kuwa mimi natambua hili halifai, ngoja nilitafiti nimpelekee Nabiyullahi Suleiman hii habari, huenda akafanya kitu na kheri ikapatikana. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani as-sabil fahum la yahtadun. Nabiyullahi Suleiman akaikagua na kuitafiti na kuihakiki ile habari. Alipothibitisha kwamba ni kweli, akatuma barua nzito kwenda kwa yule malkia. Innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Acheni kibri, acheni jeuri, acheni ushirikina, nataka nyote mje hapa mkiwa mmesalimu amri. Yakaendelea aliyoendelea, lakini mwisho wa siku Balqis malkia akatangaza tauba na akatangaza kurudi kwa Allah azza wa jalla. Qalat inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Suleimana lillahi rabbil alamin. Kweli kwa yale niliyoyafanya nilikuwa nimeidhulumu nafsi, na hivi sasa natangaza kwamba nimesalimu amri, mimi nitamuelekea Allah azza wa jalla, nitaungana na Nabiyullah Suleiman. Natijatun adhima, natijatun bahira. Mani sabab? Hudhud. Matokeo haya ni matokeo makubwa ya kufurahisha. Sababu nani? Sababu ni Hudhud. Hakuzembea kwamba hii kazi sijapewa, hili jukumu ni la Suleiman. Angalia alivyokuwa na ufalme, anaweza akauamrisha upepo ukampeleka, anaweza akayatuma majini yakaenda, wacha mimi nikae tu, ukifika muda yeye atafanya. La, aliona madamu kuna kitu anaweza kufanya ni lazima akifanye. Kweli amekifanya, na natija imekuwa ni natija kubwa. Leo Muislamu kwa lile ambalo analiweza yuko tayari kulifumbia macho, kwa sababu hajaambiwa na mtu alifanye, au kwa sababu anaona yupo juu yake ambaye anaweza kulifanya. Na hili jambo limeturudisha nyuma sana.